Naam, leo bwana tuko na mada hapa na mada hii inahusisha wapenzi wawili kati ya Manyanya pamoja na Violet. Na tayari kuna timu Violet na timu Manyanya. Na wewe je, utakuwa upande wa timu gani? Nasikiliza hapa uniambie, kwa sababu kabla hatujaenda kwenye timu tuzungumzie, je, nani ana makosa katika familia hiyo, kwamba Manyanya ndo ana makosa ama Violet ndo ana makosa. Lakini tukumbuke mwanzo kabisa Violet alimnunia nunia Manyanya, akawa anamnyima unyumba la hivyo na hivyo, ikabidi Manyanya aweze kutoka na kwenda kukutana na mwanamke mwingine ambaye ni nani? Matilda. Ikumbukwe pia Matilda wakati huu alikuwa ametoka kuachwa na mwanaume mwingine, kwamba Matilda analalamika yeye kila siku anaumizwa anaumizwa, ndipo akaenda kukutana na mwanaume mwingine ambaye ni nani? Manyanya. Kwa hiyo Matilda na Manyanya wakakutana, lakini wakati huo Matilda akatoka kwenye maumivu aka fall in love mazima kwa nani? Kwa Manyanya. Lakini Manyanya akajikuta akapata tumaini jipya kwa kule, yani akapata furaha nyingine nje ya familia huko, akawa na Matilda. Na wengi wenu mlikuwa upande wa timu Matilda, hamkuweza kujali upande wa mwanamke yule ambaye alikuwa akifahamika kama Violet. Umeona eh? Watu mlikuwa timu Matilda, yani mchepuko. Lakini sasa hivi kuna timu Violet na timu Manyanya. Kwa sasa hivi kuna watu wanamuonea sana huruma Violet kwa yale yaliyotokea, lakini kuna wengine wanamuonea huruma Manyanya, kwa maana ya kwamba wako upande wa Manyanya, kwamba wanasema Violet alimkuta ni ujinga, Violet ni mzembe, haiwezekani eti unataka kumlipizia mumeo, unatoka nje ya ndoa ili kuweza kumlipizia. Na siku zote mwanamke hatakiwi kumlipizia mwanaume, au siku zote mwanamke hatakiwi kushindana na mwanaume, ndivyo watu wanavyosema. Wewe maoni yako hapo tuandikie kwenye comment. Je, ni sahihi? Kwa sababu kama nilivyotangulia kukuambia, Manyanya alitoka nje kwa sababu ya hivi moja mbili tatu. Violet alikuwa anamnyima unyumba na mambo fulani hivi, kwa hakuna furaha ndani ya ndoa, akatoka. Lakini baada ya hapo kutoka, Violet naye akaona kama amenuniwa, anajaribu kubembeleza, lakini Manyanya moyo wake upo kwa mtu mwingine. Na Violet baada ya kugundua kwamba mumewe anamchiti, naye akaamua kuchiti tena, akachiti kwa rafiki yake ambaye ni Jordan, akachiti kwa bodaboda yule, yani akawa ni mtu wa kugawa, ikawa ndo kama hivyo. Akamwambia bwana Jordan, ipige mpaka mpige mpaka icha, fanyaje? Ipige mpaka ichanike, sijui kitu kama hicho, umeona? Sasa imagine mwanamke unamlipizia mwanaume wako, kipi ambacho utakipata? Na je, kati ya mwanamke na mwanaume nani anaumia zaidi pale ambapo anachitiwa? Au kati ya mwanaume na mwanamke nani anastahili zaidi kumchiti mwenzie? Hem, tuweke hapo sawa. Nyinyi mnavyokuwa kwenye timu, nafikiri nani alistahili amchiti mwenzie na nani alistahili akasirike? Kwa sababu sasa hivi mwenye hasira kali sasa ni Manyanya. Manyanya amekuwa mtu mwenye hasira mno, anataka anamfukuza Violet nyumbani, hataki ni nyumba haina amani, lakini mtu alikasirika sana na tempa ya juu ni Manyanya. Lakini Manyanya, kumbuka, wakati huo yeye ndo alikuwa wa kwanza kuchiti, umeona eh? Na Manyanya baada katika ule ugomvi Violet akamwambia Manyanya, kumbuka kwamba hakuna mwanamke ambaye anachiti pasipokuwa na sababu, kuna sababu. Ina maana Violet anamaanisha kwamba sababu iliyomfanya yeye achiti ipo, ambaye ni nani? Manyanya. Kwa hiyo inaweza kuwa sababu ilipelekea ka revenge. Na unafikiri katika ndoa hii ni maisha halisi katika ndoa, kama ni mwanamke unafikiri mumeo akikuchiti, njia pekee ya kuweza kusuluhisha au kujipa amani ya moyo ni wewe kwenda kumchiti, ama ni njia gani ambayo ingeweza ikatumika? Nyie ambao mnamsapoti Violet, njia pekee ya kuweza kujitibu au kujipa amani ya moyo ni kuweza kumchiti mumeo, au njia pekee ni ipi? Na je, wale ambao mnamsapoti Manyanya kwa hichi anachokifanya, kwamba kwa nini mke wako akuchiti, ingekuwa ni mimi ningepiga, ningefukuza, ningefanya hivi na hivi. Je, kwa yale aliyo makosa aliyofanya Manyanya huko nyuma, hakustahili kumfanyia mumewe mkewe hivi? Kwa nini anamfanyia kitu kama hicho? Je, yale haya makosa yalipaswa ya wakae wayazungumze, au ilipaswa tu Violet aondoke kama vile Manyanya anavyosema? Kwa sababu tunamuona Manyanya ndio mtu amekasirika sana, amesahau yeye alichokifanya, ama mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Ndio hivyo ilivyo, kwa sababu tunamwona Manyanya amechiti, lakini Vai kachiti, basi amekasirika, hivyo imeshakuwa ugomvi, mambo hayaeleweki. Kwa nini hii inatokea? Tuandikie kwenye comment hapa. Na hivi ndivyo ndoa nyingi zinavyokuwa, kwamba kuna changamoto za ndoa. Either unakuta mwanamke hakuwa mtu wa hivyo, alikuwa ni mtu mpole, alikuwa mstaarabu, alikuwa akimwamini mumewe, lakini mwisho wa siku baada ya kuona mauzauza ambayo yanaendelea, pengine amemvumilia mumewe kwa mara ya kwanza, Kamvumilia kwa mara ya pili, ya tatu, anaona habadiliki, anasikia story hivyo, anachiti, naye anaona sasa njia ya kupata faraja ya moyo ni ipi? Anaamua basi ngoja nimkomeshe, nikachiti na mimi. Ndipo hapo anakwenda kuchiti, yanatokea ya kutokea. Sasa mimi naona kama mwanamke akilipiza ndo anaumia zaidi baada ya kulipiza, kama tunavyoona kwa Vai. Vai anaumia sana. Sijui kwa nini imekaaje hii. Au imeumbiwa kama mwanaume ndo anaruhusiwa kuchiti tu peke yake. Mwanamke kuchiti ni makosa, kwa sababu Vai, tukianza kwenye swala la mumewe baada ya kugundua amemchiti, amekuwa mkali sana nyumbani hapakaliki. Vai baada ya kuchiti mtaani tena pamekuwa pamoto, yani watu wanamcheka, anaonekana yeye ni malaya, anaonekana ni mwanamke asiyetulia katika ndoa yake, anaonekana si chochote tena mtaani, heshima yake imeshuka. Umeona? Vai mwenyewe katika ana mgogoro wa nafsi peke yake kwamba kwa nini nimefanya hivi, kwa nini natokea hivi, yani anajuta kile alichokifanya, ameumia, ameumia, ameumia sana, na amefikiria kuna mengine ambayo yanaweza akatokea, pengine kuna madhara, anaweza akapata ukimwi, akapata nini, yani majuto yamekuwa mengi. Lakini tukienda kwa upande wa Manyanya, jinsi alivyotengenezwa, ametengenezwa kwamba ni mwanaume anastahili kuchiti, na baada ya kuchiti furaha yake iko pale pale, bado yupo na mchepuko wake, na inavyoonekana mchepuko wake ana mimba Matilda, na anahudumia vizuri na anampenda bado, na iko sahihi kwa upande wake, hana majuto ya moyo zaidi, ana hasira baada ya mkewe kuweza kumchiti. Umeona hicho kitu kilivyotengenezwa, eh? Tunatamani tujue hii imekaaje? Je, ni kifumo? Sababu haya ni maisha yetu halisi. Kwa nini mwanaume akichiti inakuwa kama sheria kwake, lakini mwanamke akichiti inakuwa ni changamoto? Tuandikie kwenye comment hapa. Ni mjadala mfupi sana, lakini ukiufafanua kwa kina utagundua kwamba kuna kitu hakijakaa sawa katika maisha yetu. Hakuna usawa kati ya mwanamke na mwanaume, lakini funzo ambalo linapatikana pengine, japo ni chungu kulizungumza kwa upande mmoja, ni kwamba mwanamke usibishane na mwanaume kwa chochote kile. Mwanamke usibishane na mwanaume kwa chochote kile, kwamba ngoja nilipize, pengine unaweza ukawa unaumia wewe hapo, mwanaume asiumie, ukapata madhara wewe, ila mwanaume asiyapate kama hivyo ulivyokuwa unatarajia. Tuandikie kwenye comment kama kawaida. Mimi ni Steven Camille na hii ni Regema Film. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Lakini baada ya kutizama hiyo hapo, kuna movie nyingine inakuja ambayo itaruka katika chaneli hii hapa ambayo inafahamika kama Pembe Tatu. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uweze kupata movie hiyo mpya kabisa.